Watunzi wa nyimbo hawasomi Biblia, maana yake ndio maana nyimbo ni takataka wanazotunga, rubbish. Kama wahubiri wa neno hawahubiri neno, maana yake hawana chochote ndani, wana takataka. Ngoja nitasoma kabla sijasoka hapo uweze kuangalia. Huu ndio ujumbe pekee Biblia, na ndio inayopaswa wimbo utoke hapo. Ndio maana unapotufundisha wimbo, tufundishe, unatufundisha neno, ndio muziki, ili watu wakariri hilo neno, waelewe hilo neno, washinde mashaka, washinde majaribu, watoe muziki. Na ndio maana watu leo tunafundishwa hivyo, tunafanyika nini, na nyimbo hazitusaidii popote kwenye vita ya kiroho, hazina msaada mara popote. Tukiugua hatuna msaada kwenye hizo nyimbo, tukifiwa hatuna msaada kwenye hizo nyimbo, tukipata hasara hatuna msaada kwenye hizo nyimbo, hatuna msaada popote. Yani inaonekana hizo nyimbo ni za kufurahishana tu, yaani kina kile.